Ni wakati mwingine tena ndani ya AYO TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Jamii imetakiwa kuachana na imani potofu kuhusu ugonjwa wa kutokwa na damu muda mrefu bila kuganda, Haemophilia, ambapo kitakwimu ni asilimia 80 ya watu wana tatizo hilo nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema changamoto ya ukosefu wa elimu kwa ugonjwa huo bado ni kubwa nchini. Dr. Rashid amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa wataalamu wa afya juu ya tatizo hilo la hemophilia.
Leo hii tuna mafunzo kwa watu wa huduma za afya namna ya kutambua, lakini pia namna ya kutoa hamasa kwa jamii vinavyosababisha damu kuganda. Kwa hiyo leo hii kuna mafunzo yanaendelea hapa kwa zaidi ya watoa huduma 150.
Sawa, labda kama mkoa mnafanya nini kuwasaidia wenye matatizo kama haya?
Kwanza ni kutoa hamasa, kwa sababu kwa takwimu tulizonazo kwa Tanzania yenye zaidi ya watu milioni 56 sasa tunaelekea 60, unakuta tuna average, kwa sababu kwa hemophilia, kwa ile shida ya kuganda damu, damu kutokuganda, kwa ile aina ya hemophilia A ni karibu asilimia 80-85 wana hili tatizo. Kwa hiyo kwa population ya Tanzania ya watu milioni 56 utakuta karibu Watanzania 5600 wana shida hii. Lakini changamoto ni wale ambao wamegunduliwa na kusaidiwa. Mpaka sasa hivi kwa takwimu tulizonazo si zaidi ya watu 167 wenye shida hii wamegunduliwa na kupewa tiba stahili. Kwa hiyo utaona ni kazi kubwa tulionayo mbele yetu. Kwanza kutoa elimu kwa jamii. Na mimi nishukuru sana vyombo vya habari, mnatusaidia kuelimisha pia, kwamba lazima tuelimishe ili hawa tuwasaidie. Hebu fikiria tu, wewe umepata ajali, unatokwa na damu, lakini haujitambui kwamba una shida ya vinasaba vinavyosababisha shida katika protini ambayo ina command eneo la damu kuganda. Kwa hiyo unapata shida nyingi, na kama utambuliwi kwa mapema, maana yake hata ule uwezekano wa kupewa tiba sahihi kwa wakati unakuwa umepungua. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunafanya ni hamasa kwa jamii, lakini pia mafunzo kwa watoa huduma. Na hii ni sehemu ya mradi. Tunashukuru sana wadau. Tuna wadau ambao tunasaidiana nao katika kuchangia effort, jitihada za serikali za kupambana na shida ya matatizo ya damu kutoganda yanayosababishwa na vinasaba. Na bahati nzuri hii shida ikigundulika mapema, kuna namna ya kusaidia. Kuna sindano ambazo zinakusaidia kuongeza clotting factors. Clotting factors ni vile vitu ambavyo vinasaidia damu kuganda. Kwa hiyo mtusaidie wanahabari kwenda kutoa elimu kwamba sio kila mtu ambaye anapata shida. Wakati mwingine unaweza kukuta tu umepata bruises, michubuko midogo tu, damu inatoka muda mrefu, haigandi kwa wakati. Kwa hiyo watu wasikimbilie kwa waganga wa kienyeji. Sio kwamba tunawadharau waganga wa tiba asili, lakini wasikimbilie huko. Wafike katika vituo vyetu vya kutolea huduma, watapata ushauri, watapata tiba sahihi. Kwa mkoa tu wa Dar es Salaam kwa mfano, wenye watu zaidi ya milioni 6 kwa makadirio ya sensa ya mwaka 2012, tunakadiriwa kuwa na watu wenye shida ya damu kutoganda karibu 600. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia wale ambao tumewatambua na wanaendelea kupata huduma kwenye kliniki zetu sio zaidi ya 60. Kwa bado tuna kazi kubwa kuhamasisha wananchi wajitokeze.
Duniani huwa tunafanya matukio mbalimbali, ikiwepo ni pamoja na kufundisha wataalamu wetu wa afya, huwa tunafundisha wagonjwa wenyewe na wazazi, na tunafanya matembezi ili kuweza kuongeza uelewa wa magonjwa haya ya damu ambayo ni rare kwa community yetu ya Watanzania. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunafanya training au tunafanya mafunzo maalum kuhusu ugonjwa wa hemophilia kwa madaktari wetu, manesi, watu wa maabara, watu wa mazoezi na madaktari wote wanaohusika na kutibu magonjwa ya hemophilia. Na tumealika madaktari wote wa mkoa wa Dar es Salaam, wawakilishi wa madaktari wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia hapa Muhimbili, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Upanga na Mloganzila, JKCI, Moi, hospitali za Temeke, Mwananyamala, Amana, Mnazi Mmoja na Palestina. Kwa hiyo tunafanya mafunzo ili madaktari wapate uelewa wa nini maana ya ugonjwa wa hemophilia, dalili zake ni zipi, Wanaweza wakatibu vipi, wanaweza wakagundua vipi huyu mgonjwa wa hemophilia na ni jinsi gani ya kuweza kumtibu. Hii ni katika harakati za kuongeza uelewa na kuweza kusaidia wagonjwa ambao wana magonjwa ambayo sio common. Lakini pia tunapenda kuwa introduce wataalamu wetu wa afya juu ya huu mradi unaoendelea ambao tumeuzindua tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka jana kwa hapa Tanzania, na kuweza kuwaeleza ni kwa nini tunafanya mafunzo na nia yetu kuhusu mradi kwamba tunataka kuanzisha kliniki za wagonjwa wa hemophilia Tanzania nzima. Tutaanza na hospitali za rufaa kama Muhimbili, KCMC, Bugando, Benjamin Mkapa, Mbeya na Morogoro, na baadaye tutaenda kwenye hospitali zote za mikoa. Tutaanzisha kliniki za magonjwa ya damu ambayo ni hemophilia na sickle cell, lakini pia mradi huu utatuwezesha kununua mashine za kuweza kupima wagonjwa au wenye matatizo ya damu. Wamekuwa wakipata shida sana kwa sababu inabidi wasafiri kutoka mikoani kuja Muhimbili ili waweze kupata vipimo vya kugundua hilo tatizo la damu, especially hemophilia. Kwa hiyo kwa mradi huu ambao unasimamiwa na hospitali ya Muhimbili ambayo mimi ni project coordinator, lakini ambao ni tunafanya kama pacha Tanzania na Kenya, na unakuwa funded na wafadhili wetu ambao ni Novo Nordisk Foundation na Novo Nordisk Hemophilia Foundation, kuweza kuhakikisha kwamba tuna kliniki katika hospitali zote za rufaa, tunanunua vifaa vya utambuzi au maabara kuweza kupima na kugundua matatizo ya damu, lakini pia vifaa vya kufanya mazoezi, tiba, physiotherapy katika hospitali hizo ambazo tumezichagua. Lakini pia tutaanzisha registry ambayo itakuwa ni takwimu za kugundua wagonjwa wako wangapi na wako sehemu gani Tanzania, ili kuweza kuwafikia kwa urahisi na kuwapatia hizo huduma.